Watu wa Kagera, nilikuja hapa mwaka 2015. Nilikuja kuwaomba mnichague kuwa mbunge wenu. Hamkunichagua mimi peke yangu, bali mlinipa na diwani marehemu Ismail. Tukapata kura nyingi sana na tuliacha alama katika miaka mitano ambayo tuliongoza kata hii. Imeelezwa hapa, lakini hakuna ubaya kuyarudia. Niliwaambia wakati nagombea mwaka 2015 ya kwamba tutajenga barabara na daraja kuelekea Mgumile. Niliwaambia, sikuwaambia? Miaka mitano ya kwanza tukaiongoza barabara ambayo ilikuwa inakatiza kurudi kule polisi, tukaiongoza kuelekea darajani, ili Benki ya Dunia waone kwamba barabara yao imeishia barabarani. Kwa wakalazimika kutenga fedha kwa ajili ya kuifikisha mtoni na kujenga daraja. Tumemaliza miaka mitano, halmashauri yetu chini ya aliyekuwa meya wetu Hussein Ruhava na mimi nikiwa mbunge, tumeshapata fedha za Benki ya Dunia kuimaliza barabara na kujenga daraja. CCM ambao walibaki na halmashauri wameshindwa kumaliza kwa wakati barabara na daraja. Sisi tulioanzisha tunakuja kumaliza. Si mkandarasi yuko saiti, si mkandarasi yuko darajani, na mkandarasi huyo huyo ndio wa barabara. Wananijua. Tukisha kula kiapo tu, barabara hii haitachukua miezi 6, daraja lile litachukua miezi 6. Tulichokianzisha CCM walishindwa kukimaliza, sisi tunakuja kukimaliza. Nipeni Kana, nipeni na mimi tuweze kumaliza kazi ambayo tuliianza hapa Kagera. Niliwaambia kwamba CCM walikuwa wameficha mradi wa umwagiliaji wa mto Luiche ambao ulikuwa umepiganiwa na wazee wetu miaka mingi sana. Tukaenda kuufichua kwenye makabati ya Wizara ya Mambo ya Nje, tukapambana. Leo hii ukitembea barabarani haukutani na kibao cha mradi wa umwagiliaji Mto Luiche. Mkandarasi hayuko site mradi wa umwagiliaji Mto Luiche. Tuliacha tumepata fedha kutoka serikali ya Kuwait shilingi bilioni 32 katika miaka mitano. CCM wamekaa miaka mitano wameshindwa kukamilisha ule mradi. Tupeni tuliouanzisha, tunakwenda kuumaliza. Tunasema mambo ambayo yanaonekana, na tuliifanya Kagera kuwa eneo mkakati wakati tunaongoza hii manispaa. Tutaendelea kuifanya Kagera kuwa eneo mkakati mtakapotupa halmashauri kwa mara nyingine. Naombeni kura za ubunge, mpeni Kana kura za udiwani, twende tukafanye kazi. Mtatupa kura? Wangapi watampa mbunge Zitto kura? Wangapi watampa diwani Kana kura? Nimeambiwa mna changamoto lukuki hapa Kagera, na miaka mitano iliyopita wenye viti wa mitaa walikuwa wanatoka chama gani? Diwani alikuwa anatoka chama gani?
Alikuwa anatoka chama gani? Rais anatoka chama gani? Lakini bado mna rundiko la matatizo huko Kagera. Uongo uongo? Nimeambiwa na imezungumzwa hapa, gharama za kujifungua ni kubwa sana kwa kina mama wa Kagera. Nasikia mkifika hospitali mnaambiwa mlete mkoba. Ni kweli? Mkoba ni shilingi ngapi? Nasikia ni 60,000. Mimi katika hili nawapa ahadi mbili tu, na mnitazame machoni na mtazame lipsi zangu. Nawapa ahadi hizi. Moja, mkisikia nimekuwa mbunge na Kana amekuwa diwani wa kata hii, hapata kuwa na cha mkoba wala mama yake mkoba, hamtalipa hizo pesa. La pili, nimeambiwa mawili kwenye hili. La pili, chama chetu kinao mpango na kilianza kuutekeleza wakati tumeshika halmashauri mara ya kwanza. Chama cha Mapinduzi wakati huu kikazuia. Sasa hivi hawatakuwa na ubavu wa kuzuia. Tutaanzisha mfumo wa hifadhi ya jamii kwa watu wetu wote, na mfumo huu utakuwa na bima ya afya. Tutapunguza kwa kiwango kikubwa gharama za afya kwenye manispaa nzima. Hapatakuwa na mambo ya mkoba, hapatakuwa na mambo ukipotelewa na ndugu yako unadaiwa fedha ndio uchukue maiti. Hayo mambo kwenye mji wetu hayatakuwepo. Kazi yenu ni hii: Zitto mbunge, Kana diwani, sawa sawa. Kazi yenu ni ipi? Nani mbunge? Nani diwani? Tutamalizana na haya mambo ya mkoba, wala msiwe na wasiwasi. Vumilieni siku chache tu tulizobakia. Ni kila kiapo na Kana akala kiapo. Mji huu hakuna mama mjamzito ataambiwa atoe fedha ili aweze kujifungua. Tutafutilia mbali. Nimeambiwa, nimepata malalamiko wakati natembea mtaa wa Kibwe, mtaa wa Mkese na mtaa mingine yote ambayo nimetembea hapa, mtaa wa Kanswa. Nimeambiwa kwamba kausha damu, mikopo ya kausha damu ni tatizo kubwa hapa Kagera. Ninaamini ni tatizo kubwa manispaa nzima. Watu mnahangaika, mnataka kufanya shughuli ndogo, mnatafuta mikopo midogo muweze kuendesha maisha yenu na kutafuta riziki, lakini mikopo ya kausha damu inawakausha kweli kweli. Riba za mikopo hii ni kubwa. Watu wanakimbia nyumba zao, watu wanazima simu zao. Nataka niwaambie, tutakomesha mikopo ya kausha damu. Mimi binafsi, mara baada ya kuwa mbunge wenu, kwa kushirikiana na marafiki zangu sehemu zozote za dunia, nimeonelea kwamba kwenye mji wetu, ili kuepuka mikopo ya kausha damu, lazima kuwe na mbadala, na mbadala huo nitaanzisha mfuko maalumu ambao katika mfuko huo nitaweka shilingi bilioni 1 ambazo watu watakuwa wanakopa bila riba. Tutaondokana kabisa na mikopo ya kausha damu. Tumeelewana vizuri?
Zitto mbunge sio mbunge? Kana mbunge sio mbunge? Nimeambiwa baadhi ya maeneo kwenye kata hii, Kanswa kule Rutimba, Mgumile na maeneo mengine umeme hakuna. Ni kweli? Ni kweli. Mimi nitatumia fursa ya mradi wa umwagiliaji wa Mto Luiche kuhakikisha kila mtaa na kila mtu anayetaka umeme hapa Kagera anapata umeme. Jambo hili tutalimaliza katika kata yenu. Nimeambiwa kuna maeneo maji ni ya shida. Ni kweli? Mimi mwenyewe nilikuwa mtaa wa Mkese kule, nimeshiriki leo kuchimba kisima kwa sababu maji ya bomba hakuna, na hii ni aibu kubwa. KUWASA inapaswa kuhakikisha tuna maji ya bomba maeneo yote. Kagera ni sehemu ya manispaa, Kagera sio halmashauri ya wilaya. Nitahakikisha mtakapokuwa mmemchagua Kana kuwa diwani na mkanichagua mimi kuwa mbunge, tutapambana kuhakikisha KUWASA inasambaza mabomba mitaa yote, maeneo yote, tumalizane kabisa lile tatizo la maji. Dawa ya tatizo hili tunalo. Naomba utoe diwani wa ACT Wazalendo na mbunge wa ACT Wazalendo, twende tukashughulika na kero hizi. Nimeambiwa katika matembezi yangu leo na nimeona miundombinu ya barabara za mitaa ni mbaya sana. Nimepita eneo la Kibwe kule, nimeona jinsi ambavyo mafuriko yanaathiri watu mvua kubwa ikinyesha, kwa sababu ya ukosekanaji wa mifereji ya maji yanayopeleka maji ziwa Tanganyika. Nataka niwaambie, wakati ACT Wazalendo inaongoza manispaa ya Kigoma Ujiji chini ya Meya Hussein Ruhava na Zitto Kabwe kama mbunge, tulileta wataalamu kutoka Korea Kusini ambao walitengeneza mpango wa mifereji ya maji mji mzima na kutengeneza mpango wa kudhibiti maji ya mvua kwa miaka 40 inayokuja katika mji wetu. Ilikuwa tutekeleze mpango ule baada ya kurejea kwenye manispaa. Bahati mbaya tukaporwa manispaa, tukaporwa na mbunge. Kabrasha lile bado lipo. Linachotakiwa ni diwani wa ACT na mbunge wa ACT, manispaa ya ACT. Tunaingia halmashauri, tunaliondoa kwenye makabati, tunalipakusa vumbi, tunawapigia Wakorea wenyewe. Wazee wa mji wamerudi, njooni tutekeleze miradi. Tutaitekeleza hiyo miradi, tutatatua hiyo kero ya mifereji, kero ya barabara za mitaani, na tutahakikisha ya kwamba barabara muhimu za Kagera, nitasema uongo nikisema barabara zote za Kagera, lakini angalau barabara muhimu za Kagera tutazijenga kwa kiwango kizuri kinachopitika muda wote, lakini tutajenga mfereji mkubwa wa kupeleka maji ziwani. Mtaondokana kabisa na mambo ya mafuriko. Na mambo haya tumeyafanya, sio mambo mapya. Tumefanya kule Rubengera, tumefanya mifereji kule Kitongoni. Diwani Katete atawaambia sisi ndio chama ambacho mji huu kimeubadilisha. Turudisheni, tuendelee kubadilisha mji wetu. Mgumile nitakwenda rasmi kule, lakini kule kuna mradi mkubwa wa umwagiliaji. Haiwezekani wakawa hawana zahanati, watapata zahanati. Daraja linajengwa, miundombinu na maji itakuwa rahisi, wataweza kusafiri na tutahakikisha ya kwamba kila kitu kinakuwa sawa sawa. Nimeelezwa hapa kuhusu fidia ya Kisesi. Watu wamebomolewa nyumba zao, watu hawana pa kuishi.
Serikali inasema imeshalipa fidia. Ukienda TAKUKURU inaonekana hakuna fidia iliyolipwa. Inawezekana kuna watu ambao wame ACT Wazalendo, kuna watu mnaongea humu mnaingia kwenye mfumo, mkae kimya, watu wanataka kusikiliza mkutano. ACT Wazalendo, watu wote ambao kama walikula fidia ya watu wa Kagera na watu wa Machinjioni kwa ajili ya mradi wa Kisesi, fedha hizi zitawatokea puani nikishaingia bungeni. Na ndawahakikishia watu wa Kagera, kila mtu anayestahiki fidia kwa eneo la Kisesi wakati wa ubunge wangu miaka 5, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kila mtu atalipwa fidia yake anayostahili. Nimepokea malalamiko ya bajaji hapa Kagera, malalamiko ya kwamba wanalazimishwa kubeba watu watatu tu. Ni kweli, matokeo yake hawapati faida, hela inaishia kwenye mafuta. Kero hii tumeipokea, tafanya kikao maalumu na watu wa bajaji niweze kuelewa hoja zao vizuri, ili ni mara baada ya kuwa nimekuwa mbunge nikae na polisi na traffic tujadiliane, tupate jawabu ili watu wa bajaji wafaidike na biashara zao. Vijana wanahangaika, wanawekeza, lazima jasho lao lio na faida kwao. Watu wa bajaji, mwokozi wenu amekuja, Mwami Ruyagwa, tutamaliza kero yenu. Hoja yangu ya mwisho, mji wenu una miradi mingi mikubwa, mnapakana na Kisesi. Kuna mradi wa umwagiliaji na daraja linajengwa, ina maana movement hapa itakuwa kubwa sana. Kuna mradi wa ujenzi wa tawi la chuo kikuu cha afya Muhimbili. Maana yake ni kwamba eneo lenu litakaribisha watu wengi. Eneo hili linapaswa kuwekewa mkakati maalum. Sisi ACT Wazalendo tutakaposhika manispaa ya Kigoma Ujiji, mkinipa diwani Kana na madiwani wenzake ambao wako hapa na mkanipa mimi kuwa mbunge, tutakuwa na mpango maalum, na tayari tulikuwa nao, wa kuifanya Kagera kuwa satellite town, mji wa pembeni ambao tutaupima vizuri kuhakikisha huduma zote za kijamii zinapatikana hapa Kagera na kuhakikisha miundombinu yote inakaa sawa sawa. Ninawaomba watu wa Kagera, nilionyesha mapenzi yangu kwenu miaka yangu 5 ya kwanza. Waliokatisha ndoto zetu wakakatisha kwa miaka 5 na vikawashinda. Sasa mwenye mji amekuja, mzee wa mji ameingia, au sio? Mzee wa mji ame. Sasa nirejesheeni kiti changu cha ubunge, nipeni na madiwani tukakamilishe kazi ambazo zimebakia. Mtanipa kura kuwa mbunge? Mtanipa kura kuwa mbunge wenu? Kana, ndugu diwani, njoo, njoo, njoo diwani, njoo, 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 njoo. Kana si mnamjua? Si ndo hapa hapa Kagera? Si alikuwa mwenyekiti wa mtaa huko siku za nyuma? Si alihakikisha viwanja vya watu vinapimwa watu wapate makazi? Si alihakikisha anapambania fidia za watu wakati watu wanaondolewa? Sasa Kana tunamrudisha kama diwani kwenye kata hii, aongoze WDC, kamati ya maendeleo ya kata, ili asimamie maeneo yote Mkese, Kanswa, Mgumile.
Kibwe, kata mitaa yote ya kata hii. Tunamwamini na tutaamini ataweza kuifanya kazi hii vizuri. Ndugu diwani, naomba kwa dakika moja au mbili uombe kura. Wewe utaendelea na mikutano yako ya diwani, uombe kura, tumalize, baadaye tuwaulize watu. Mtu ambaye ana hoja, ana swali, ana jambo la kunituma aje hapa aulize au afafanue, tuweze kueleza, baadaye tumalize mkutano. Ndugu diwani, ongea na watu wako wa Kagera.
ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi. Mimi sio msemaji sana, ila ni mtendaji. Kwanza kabisa ninaitwa Kana Ahmad Abdalla, wengi mnanifahamu. Nimekuwa mwenyekiti wa mtaa kama kiongozi alivyosema, na niliingia nikiwa na dhamira ya kuokoa ardhi ya wakazi wa mtaa wa Mkese kwenye eneo la wapi? Rutimba. Mimi leo nimekuja mbele yenu, leo nimekuja kwa ajili ya kuwaombeni kura. Ninaomba kura, tena siombi kura peke yangu, ninaomba na kura ya mbunge.
DJ mwambie aweke Wandewa wanaingia.
Naomba mtupigie kura za kutosha bila woga.
Wandewa wanaingia.
Lakini kabla ninaanza kwanza kuwaomba watendaji wa kata. Watendaji wa kata ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, tunawapenda sana. Naomba waache kutumiwa na CCM kuwakusanya vijana kwa matangazo ambayo huwa wanayatoa kwamba vijana wa kuanzia miaka 18 hadi 35 njoni mjiandikishe, mtapewa vyerehani, mtapewa mikopo. Naomba muache kuwasumbua. Naomba muache kuwasumbua. Mkaona nimeapishwa, huo usumbufu umeisha,
Ni ile gari ya kule imeingia Kaliango
Kale yangu iko.
kwa sababu mnawadanganya ili wawe na matumaini baada ya uchaguzi.
Mwambie DJ, mwambie DJ nitakaposema DJ au nitakaposema wenye mji tumeingia, aweke ule wimbo wa Diamond na nani?
Cherehani hakuna, mikopo hakuna. Hivyo naomba muache kutumiwa na sisi kuwasumbua watu. Tumekuwa na diwani hapa wa CCM, tumekuwa na wenyeviti wa mitaa wa CCM.
Wandewa wameingia. Sawa?
Leo kila mwanamama anayefanya biashara soko la Kagera hapa kwa mwezi analipa shilingi 30,000 kwa ajili ya mwanga, kila siku shilingi 100. Hivi ni kweli taa moja la kuanzia saa 1 mpaka saa 4 usiku kwa mwezi unalipa shilingi 30,000? Hili jambo hili, endapo nitachaguliwa, Zitto Kabwe akawa mbunge, kuanzia siku hiyo ya kuapishwa, ninatamka huyo mtu anayetoza hapo hiyo shilingi 100 kwa mwezi shilingi 30,000 ndio itakuwa mwanzo na mwisho. Lakini pia kuna akina mama wanafanya biashara hapo, meza wanazijenga
Shilingi 100 30,000.
Kwani 1000.
wao kwa gharama zao,
Badala ya kusema elfu.
Elfu.
kwa mwezi wanatozwa shilingi 8,000. Wakichelewa kulipa shilingi 8,000 vichanja vyao, anakuja bwana mkubwa anang'oa. Naomba ajiandae.
Nimewaambia wanadai wananchi wengi kufunga ziwa.
Mimi kana sina nidhamu ya woga.
Kufunga ziwa.
Nini?
Kufunga ziwa.
Pale
Kuna nini?
Sasa watu wanaumia kwenye kufunga ziwa.
ninapoamini kwamba hapa nina haki, sina nidhamu ya woga.
Wanasema wenyewe
Kuanzia siku hiyo hakuna atakayeng'olewa kichanja chake. Lakini pia niombe, kuna kijana ambaye anashinda pale Kivukoni kama walivyosema wenzangu, na yule kijana mnamjua cheo chake, yule ni katibu wa vijana wa CCM. Pale anatoza ushuru na risiti imeandikwa ushuru wa soko. Tunataka twende tukapekue kule, tukaangalie hali hizo nyaraka na mikataba hiyo, tukagundua sio kweli. Si kichwa tunacho hapa kitatuongoza.
Sawa, tumalize.
Ninaomba nimalizie la mwisho pale chini ya hospitali ya wilaya, kuna watu wana maeneo yao. Mtu anataka kuuza eneo lake ili akamlipie mtoto ada. Mheshimiwa aliyomaliza muda wake Alikuwa anakwenda kuziwia, tena anamziwia mwenyekiti mwenzake, mwenyekiti ambaye wa chama chake. Hakuna kuuza yale maeneo ni ya watu, watu wanataka wamalize shida zao, anaenda kuziwia kwamba ni maeneo ya nini, ya hospitali. Kuanzia tarehe 29 mwanzo mwisho, nataka aje hapa. Ahadi wakati anaomba aliahidi ahadi 17 ikiwemo kupima maeneo ya makazi, kwamba diwani mwenzake aliyepita alikosea, ambaye ni Kinyota. Amepima, amepima. Leo anakuwa mkipita anaogopa watu usiku kwa usiku. Na waombeni sana, na waombeni sana kwa heshima kubwa, bila kujali vyama, wana CCM, wana Chadema, wana ACT, tuungane mkono, mnipe kura za kutosha, mpeni Zitto Kabwe kura za kutosha. Asanteni sana.
Diwani mmemsikia wana Kagera, anafaa fai, anafaa fai. Asante sana ndugu diwani.
Naomba ulizungumzia ile hapa pingamizi aliyokuwa ameniwekea kwamba mimi sio raia.
Sasa haya mtaongea kwenye mikutano ya kata.
Sawa.
Yeah. Sasa mimi namaliza kwa mambo matatu, tuwape nafasi wale ambao wana maswali au wana hoja za kunituma na kadhalika. Namalizia mambo matatu. ACT Wazalendo. Jambo la kwanza, nimekumbushwa, kwanza nimemsikia diwani anazungumzia malipo ya taa, kwamba watu wanatozwa hela kwa ajili ya taa. Watu wa Kagera na wafanyabiashara wa soko la Kagera, nataka niwaambie, mnaona hii barabara hii? Hii ni barabara ya kihistoria, ina zaidi ya miaka 280 hii barabara na hii miembe mnayoiona. Mpango wetu tukichukua halmashauri ni kuiwekea pavement hii barabara kwa kilomita 1 na kuweka taa, na jioni muwe na maeneo ya kufanya biashara zenu bila bugudha, wala hamtalipa hata senti 5. Kwa hilo wala msio na wasiwasi nalo, linakwisha mara baada ya kuwa ya uchaguzi. Jambo la pili, niliambiwa kwamba kuna watu walipata mafuriko kule Mgumile wakahamia huku, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi haijawapa nafuu yoyote na hawana makazi mpaka leo. Tutakapochukua manispaa, tutamuagiza mwenyekiti wa kamati ya mipango miji atakayetokana na ACT Wazalendo atengeneze viwanja ili watu wote waliotoka Mgumile kwa ajili ya mafuriko wapewe viwanja, wajenge makazi yao maeneo yenye usalama zaidi. La tatu, mlikuwa mnasikia yale mambo ya kufunga ziwa, si mlikuwa mnasikia? Halafu uchaguzi umekuja, wamejifanya hamna kufunga ziwa, si ndio? Ili uchaguzi upite, si ndio? Na mnajua madhila mlioyapata wakati ziwa limefungwa mwaka jana, umaskini ambao uliingia kwenye mji huu miezi mitatu ambao ziwa limefungwa. Mimi nikiwa mbunge wenu, hakuna mtu atakayethubutu kufunga ziwa. Watayafunga huko hayo Manyasa, ma Victoria, mawapi. Hapa hakuna mtu atakayethubutu. Hawajafunga mwaka huu, hawatafunga tena. Mwisho kabisa, ninajua wasiwasi wa wananchi na mnajua mna madonda ya uchaguzi wa serikali za mitaa na mna madonda ya mwaka 2020 kwamba mnapiga kura alafu wanatupora. Nataka niwaambie, Mwaka huu tumejipanga kweli kweli. Watu ambao wanafanya kazi kwenye chama haya maneno wanayajua. Tumejipanga. Hakuna atakayethubutu kuingiza kura bandia, hakuna atakayethubutu kutangaza mtu ambaye hajashindwa. Labda watangaze kipindi ambacho hakuna ofisi ya CCM itakayokuwa bado ipo hai, hakuna mtendaji wa kata na ofisi yake atakayekuwa bado yupo. Tunataka uchaguzi wa amani, aliyepata kura nyingi ndio atangazwe na atatangazwa. Na nielewa vizuri, mshindi atafanyaje? Kazi yenu nyinyi ni kuhakikisha mnakwenda kupiga kura, sawa sawa. Viparata mnavyo? CCM wanapita kununua viparata, msiuze viparata. Huu uchaguzi, campaign manager ndugu Abdul Nondo amesha utafsiri huu uchaguzi. Kutokana na muda hakupata nafasi ya kuja kuzungumza, lakini nitamsaidia kwa sababu najua alikuwa amepanga kuzungumza hili, kwamba huu uchaguzi ni uchaguzi wa heshima. Huu uchaguzi ni uchaguzi wa kulinda heshima ya mji wetu. Huu uchaguzi ni uchaguzi wa kulinda heshima ya mkoa wetu. Huu uchaguzi ni uchaguzi wa kulinda heshima ya kiongozi wenu. Nani? Nani? Nimeambiwa uchaguzi ni wa nini? Wa nini? Heshima ya kwanza. Heshima ya kwanza mji wetu. Heshima ya kwanza. Heshima ya pili mkoa wetu. Heshima ya pili. Heshima ya tatu nani? Nani? Ndio DJ. Wazee wa mjini tumeingia.